Wa ya Diamond Platinum hamna kitu.
Baba Levo.
Yes. Wa ya Diamond Platinum hamna kitu. Ko Diamond Platinum akakasirika, akazira. Diamond Platinum akakasirika, akazira.
Jamani, lingo la sana. Unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania? Usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.
Bwana, leo tuko na Baba Levo, tunapiga exclusive ya kipekee kabisa. Karibu kuwa pamoja nami. Bwana, mambo vipi?
Bana, mimi niko poa sana, nashukuru Mwenyezi Mungu. Maisha yamekaa vizuri, riziki inapatikana, kila kitu kinakwenda vizuri kama nilivyopangilia. So kwa mimi 2020 ilikuwa ni mwaka mzuri sana kwangu na 2021 tumefungua vizuri sana. Umeona bwana, siku ya Jumatano naachia video yangu mpya ambayo nimeeleza wazi kwamba ni video ambayo haijawahi kufanyika tangu muziki wa Bongo Flava umeanza.
Ndio.
Haijawahi kufanyika video, hamna msanii yoyote aliyethubutu kufanya video ya design hiyo, au sio bwana? Ndio maana unaona napaka makovu haya kwa sababu ya namna ya kushoot video. Sio video, ni vita. That is.
Hongera sana kwa ngoma ya Shusha ambayo moja kati ya ngoma ambayo iko vizuri na inafanya vizuri. Tutegemee video umesema unaachia Jumatano.
Jumatano.
Na nimeona pale uliposti ukazungumzia kwamba gharama ambayo imetumia kwenye video ile ni milioni 28.
Yes. Yes. Toto ya gharama yote ya video. Mara ya kwanza tulikuwa tumepanga tutumie milioni 24. Au sio bwana, lakini ikatokea vitu ambavyo vikabidi gharama iongezeke. Na nitakwambia nini kilichotokea. Mara ya kwanza tulienda location. Watu wote, kwa sababu location tulikuwa na watu zaidi ya 200 ambao wanashoot video moja. Tumepeleka magari na nini na nini. Lakini baadhi ya watu wakacheleweshea. Kwa mfano mtu wa mavazi akashindwa kufika location. Au sio bwana, kwa muda baadhi ya dancers wakafika wamechelewa. Kwa Diamond Platinum akakasirika, akazira, akasema mimi siwezi kushuka, kuna shoti za kazi zishutiwe mchana.
Ndio.
Sasa watu wamefika jioni kabisa, karibia giza linaingia. Akasema hatuwezi kufanya vitu nusu nusu, tupange siku nyingine ambayo hiyo siku nyingine tutashuti moja kwa moja, tutamaliza kila kitu. Umeona bana? Mimi kwangu mimi ile ilinistua sana, ilinistusha sana kwa sababu tayari tulikuwa tushaingiza karibia milioni 4 au 5 kwa ajili ya kuwasafirisha watu, watu wamefanyiwa makeup baadhi ya watu na kila kitu. Alafu yeye ambaye mimi namtegemea akaahirisha. So nilimwomba Mwenyezi Mungu anisaidie nisipanic, nisikasirike, ili ikafikia tu tukaanza kuitrafiana naye kwa sababu yeye mimi ndo nguvu yangu naitegemea kutoka kwake. Umeona bana? So ikabidi tuje turudie tena siku nyingine baada ya kutoka Sudan Kusini huko. Alivyorudi ndo tukarudia tena kuanza kushuti upya. Kwa hiyo ikashoot gharama ikaenda mpaka milioni 28.
Yeah, okay. Before kuwa karibu na msanii Diamond Platinum, mara ya kwanza ulikuwa unamfikiriaje Diamond? Labda ni mtu wa aina gani? Unajua kuna watu ambao labda usipokuwa nao karibu nao, kuna watu unakuta kuna vitu unaweza kuwa unavifikiria tofauti, lakini ulipokuwa karibu nayo vitu gani ambavyo sasa hivi kwako vimekuwa positivity, yani vimekuwa vina hali fulani ya faida fulani?
Diamond kwangu mimi sio mgeni, tumeshafanya naye kazi sana. Tumeshakuwa pamoja sana, wote sisi watoto wa Kigoma. Tumeshazunguka naye sana matua mengi sana. So I know him, namjua. Lakini this time Diamond amekuwa msanii mkubwa sana Afrika na amekuwa msanii mkubwa sana duniani.
Ndio.
So ukikaa naye karibu kuna baadhi ya vitu unajifunza ambavyo wakati uko naye mbali ulikuwa unakutana naye tu juu kwa juu tu, hey, mambo vipi big, hey. Ulikuwa hawezi kukuonesha white, lakini ukikaa naye karibu anakuambia bana ni hivi ni hivi. Kwa mfano mimi sikutegemea kama anza kushoot video ya milioni 28. Najua haina low, na shoot kwa milioni 9, milioni 5, milioni 7, unashoot video inaisha. Lakini sasa unakutana na Diamond milioni 8 ni hela peke yake ya nguo kwa ajili ya madesigner 8 mpaka 10. Ni kwa ajili ya madesigner wamelipwa kwa ajili ya watu kushoneshwa nguo, kudesigniwa nguo. Umeelewa vizuri? Ambayo hiyo ni bajeti yako ya video.
Ndio.
Umeelewa? So unajifunza, unaona mtu anaweka hela nyingi kwenye kazi yake na ndio maana kazi yake inakuwa na ubora na inaenda mbali zaidi. Umeona bana? That is. Lakini kingine ni juhudi zake halali. Au sio bana? Mimi na lala zangu najigaragaza, nikishapata laki tatu kangu laki 4 Naenda kulala nijigaragaza, lakini Diamond halali. Au sio bana, ukienda kwake saa 8 unamkuta ana rekodi, ukienda saa 9 usiku unamkuta ana rekodi. Umeona bana, anafanya kazi jukwani, sio sisi tukifika pale mikono juu, yeye ana perform, anafanya kazi. Ukiangalia tu show yake kabisa unaona anacheza, anafanyaje, anaimba, ana pumzi, ana nini. Kwa tunajifunza vitu vingi kupitia yeye kusema ukweli. Yeah.
Ngoja ni Baba Levo umesema kwamba ujio wa hii video yako ya Shusha.
Yeah.
Mzee Baba umesema kwamba hii video itakuwa yani ni video moja kubwa sana na ni video ya tofauti sana.
Ambayo haijawahi kutokea Tanzania tangu muziki wa Bongo Flava umeanza.
Haijawahi kutokea Tanzania.
Yes.
Bwana we, labda unaweza kuwaeleza watazamaji kuna kitu gani ambacho cha tofauti kubwa sana na ngoma nyingine ambazo wasanii wa Tanzania wameshawahi kuzifanya?
Wala hakuna haja ya kuwaelezea kwa sababu ni Jumatano, ni kesho kutwa. Wasubirie wataona wenyewe. Au sio bana, afu wataniambia na wewe utakuja utaniambia bana, kweli nimekubali kwamba hii ni video tofauti na video zingine zote ambazo zimeshawahi kufanyika Tanzania. Yeah, that is. Lakini mimi nakuhakikishia kwamba video yangu ni video ambayo iko tofauti na video zote tangu muziki wa Bongo Flava umeanza, haijawahi kufanyika video kama ile. Umeona bana? Na sio Tanzania peke yake, hata Kenya, Uganda hakujawahi kufanyika video kubwa kama ile. Design, fikra na kila kitu, content ambayo tumeweka mle ndani haijawahi kutokea. Na mimi siongeagi vya kubabaisha. Utasubiri, utaangalia mwenyewe, utaniambia kwamba Baba Levo nimekubali kwamba huu muziki sio.
Au kwa sababu Diamond Platnumz Simba mnyama kahusika mle ndani, ndio maana unajiamini sana Baba Levo mzee.
Sio kwa sababu Diamond kahusika, ni kwa sababu ni content tofauti na watu walizozizoea. Diamond ana video zake mwenyewe. Kwani yeye kuna video zake ameshashoot na Rayvanny, Amaboko, sasa ameshoot na Rayvanny. Amaboko kwa video yangu mpya. Hamna kitu.
Wewe maboko ya Rayvanny na hii ngoma yako ya Shusha hamna kitu kabisa.
Hamna kitu. Wa ya Diamond Platnumz.
Hamna kitu.
Hamna kitu. Umeona bana? So kama swala ulikuwa unazungumzia swala la Diamond, hilo yeye mwenyewe kakubali kwamba bana huu muziki sio.
Baba Levo.
Yes, so tusubirie Jumatano uone. Yeah.
Watu wanajiuliza Baba Levo, hii ngoma ya Shusha kitu gani ambacho ulikuwa unakishusha au ulikuwa unamaanisha nini hapo mzee?
Namaanisha kwamba muziki ni vita, aliyopo juu yangu anatakiwa ashuke nipande mimi. Yeah, muziki ni vita, aliyoko juu anatakiwa ashuke nipande mimi.
Baba Levo huyo.
Wale ambao na waamudu, wale ambao si waamudu waendelee kukaa juu. Sasa utafanyaje?
Au sio?
Kwa sababu mwisho wa siku kinachokuja kutokea, huwezi kuparangana kupambana na mtu ambaye anakuzidi nguvu sana. Utaishiwa mafuta.
Bwana, kuna posti ambayo nimeona umetoka kuposti nafikiri masaa 4 hivi yamepita, kwamba yeyote ambaye atamsema Diamond vibaya uko tayari kupambana naye, kitu kama hicho, si ndio?
Yeah.
Hii unaizungumziaje? Kwa nini umeamua kusema
Nimezungumza kwamba nimeonyesha wazi kama mimi ni shabiki wake Diamond, na Diamond upendo anaoonyesha kwangu ni upendo mkubwa sana, namna ambavyo anajitoa kwa ajili yangu, namna ambavyo ananielekeza kufanya kazi na kila kitu, namna ambavyo ananisupport familia yangu na kila kitu. So siwezi kukubali kuona mtu ananisupport kiasi hicho anashambuliwa, anatukanwa, anafanyaje. So bana, nitaingia kwa uwezo wangu mimi nilionao kuweza kusaidia asiwe disappointed big. Najua yeye ana timu yake ambayo kazi yao hiyo ni kupambana na kuzuia au virus wasimguse, lakini na mimi pia siwezi kukubali
virus wakina nani sasa?
asi virus ambao yani watu ambao wanamtukana, wanafanyaje ambao ni wengi. That is, yeah.
Okay. Kuna juzi kuna posti moja hivi aliposti msanii fulani.
Hiyo nishasema ni
Msanii. So hiyo ngoja nikwambie Baba Levo, sio huyo bwana.
nishamaliza.
Sio hiyo Baba Levo nikwambia.
Hiyo tumemaliza hiyo.
Kuna posti ya Mwijaku ile.
Sitaki Mwijaku gani?
Mwijaku alikwambiaje? Sitaki ushauri.
Mwijaku sio msanii.
Alikwambia sitaki ushauri.
Mwijaku sio msanii.
Alikwambia sitaki ushauri.
Mwijaku sio msanii.
Alikushauri kitu gani Mwijaku?
Mwijaku sio msanii.
Baba Levo.
Bwana mtazamaji, njoo, njoo, njoo. Bwana mtazamaji, ni kwamba huyu alikuwa ni mwanamuziki Baba Levo ambaye inaweza kamzidi hata mwanamuziki Diamond Platnumz, na kama mnaofahamu kwamba Diamond Platnumz ni mwanamuziki pekee ambaye anafanya vizuri sana Tanzania. Hasa Baba Levo amezungumza vitu vingi sana kuhusu ngoma yake ya Shusha, anakwambia hata ile waya mwanamuziki Diamond Platnumz haitafurukuta kabisa kwenye hii ngoma ya Shusha. Nimemuuliza kwamba kwa nini uliamua kuja na idea ya Shusha? Ulikuwa unamshusha nani, Diamond ama Harmonize Konde Boy Jeshi aka Kibonge wa Konde Gang? Jamaa anakuambia bwana, nilikuwa nawashusha wale wasanii ambao walihiti zamani na wale ambao wanaendelea kuhiti kwa sasa. Cha muhimu ni kwamba kama unaona Baba Levo kazingua hivi basi unaweza kudondosha comment yako hapo chini kuhusu ujio wa hii ngoma yake ya Shusha. Bwana, niko na jamaa, hebu njoo uzungumze kidogo labda.
Maneno ambayo Baba Levo kazungumza kuhusu ngoma yake ya Shusha, wewe umeonaje?
Kikweli labda yeye mwenyewe ndo anaiona ngoma ilivyo na video ambayo ametuambia Jumatano ataiachia. So tusikilizie hiyo video tuiangalie na sisi anachosema ni kweli au naye ndo hivyo hivyo anazingua zingua. Kwa hiyo
watu wanasema kwamba Baba Levo sasa hivi ameanza kushine, kupendeza kwa sababu yuko chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Hii wewe unaionaje?
Na kweli sasa hivi ukimwangalia Baba Levo amebadilika, sio kipindi kile bwana. Mimi mwenyewe pale namfanyia interview, lakini ukimwangalia wewe unasema kweli Baba Levo sasa hivi amebadilika.
Ana shine.
Ana shine.
Jamani nakwambia atawashusha wale wasanii wote kwa sababu idea ya ngoma yake ya Shusha inajieleza tayari. Ni kweli atawashusha kweli?
Sidhani. Yeye mwenyewe anavyosema atawashusha. Okay, sisi tunasikilizia tuangalie atawashusha.
Anakwambia hata hii ngoma ya Wa ya mwanamuziki Diamond Platnumz haitafurukuta kabisa, hamna kitu.
Hamna kitu ya.
Na maboko ya Rayvanny.
Ndio anavyosema hivyo. So kwa hiyo tusikilizie hiyo ngoma ambayo ataiachia siku ya Jumatano. So vitu kama hivyo.
Wanamuita Baba Levo chawa wa Diamond Platnumz, Simba Chibu Chibu De. Ni chawa kweli wa Diamond Baba Levo?
Chawa. Simuona ameposti kupita katika ukurasa wake wa Instagram pale, mtu yoyote ambaye atamsema Diamond vibaya basi atapambana naye. Kwa hiyo anaashiria kweli ni chawa damdamu.
Sawa sawa. Yeah. Bwana mtazamaji, ni kwamba hayo yalikuwa ni maneno ya mwanamuziki Baba Levo, anakuambia kwamba yoyote ambaye atamsema vibaya mwanamuziki Diamond Platnumz maarufu kama Simba Baba Lao, jamaa atadili naye. Bwana, cha muhimu ni kwamba hapo chini hapo kuna maandishi mekundu bwana, imeandikwa subscribe, unaweza kubonyeza hayo maandishi ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa mjini, au sio? Yeah man.
Jamani, lingo la sana, unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania, usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.